Bishop Vihiga unikoweza bwangu bwangu. Mzee atura Nairobi. Kandi mzee yoyo atura Vihiga na bamwawe.
Yeah. Ikorwa 20 17.
Alikuba Nyasaye ibola ndi.
20 17 17 20.
Naibumanange uko na vita, hivyo ni vita. Mwisho utasema ulipiga vita gani? Na hakuna wa kumjali vita. Miezi za sita mula abandi babora kalize ndakene MP esawatia. Muvi na muvi akorengi alinzire. Mirembe bose. Kwani mboraga mbora siloi. Mbora mna gani ziwe mu makanisa.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Aradu, nobona bandu wena uyene lengo wenyu uze kulinda abantu babona umundu yamena Nairobi yakena hano umwana emyandu aziza kwena emyandu koleta hai lengo. Mirembe ja Yesu, mirembe ja Roho. Swali kali babona iwe ni nani ubabola henyu ni laha engobi yoyo hebe na hano ibe umwana wa Holy Spirit omisoko lili banzi. Wewe unapigana vita aina gani? Obezane vita izane na morome na bana baguta nuunda azikwang'onera matu naye ni coordinator one ena abana abahuri likore na sale dad ibuno mulwani wale na buha.
Amen, amen.
Na natando uradawe ize mane mutule bwangu bwangu omwamale libugane ili uzikondo enango pastor uzihale kabisa na haleluya. Kwa sababu watu wako na vita tofauti tofauti. Pengine huku ni kuzuri, pengine kote watu hawataki wengine waendelee, ni shida tupu. Nuli na maduma bena ukunida amaganda beno wena goda urazi mulikaliwa ili mihiga ni mihiga bose meni haleluya. Ibe likalagirwa lilyo urakakalagirwa ndi. Kitabu cha twakasoma cha Mateo, umundu wakiandika bamuranga Paulo. Paulo uyo nakirangwa Saulo yakubiza libugani kibi, yakubiza abantu ba Nyasaye kibi. Mundu yule yahona wakati aliponywa sasa akageuzwa akaitwa Pauli. Watu wengi hawakukubali ni yeye, lakini Mwenyezi Mungu alimtumikia. Mahali popote alienda alikuwa akipigwa vita, anaombea watu, anaponya watu, lakini walikuwa wanampiga vita. Wakati alikuwa mjini Efeso, ako pale na wengine wanamwambia sisi tuko na Mungu wetu ambaye alitoka kwa Zeus, alikuwa anaitwa Artemis. Hao watu wanaabudu miungu zingine. Paulo anawaambia huyu Mungu wa kweli ni baba yake Yesu Kristo. Nao wanasema ahimidiwe Artemis, Artemis wa Efeso ahimidiwe. Muganaganyagale mu Efeso wizi na maziali zibe zindoro. Efeso zina maziali zindoro. Kulikuwa na hekalu kule kubwa ambalo liko among the seven wonders of the world. Lakini niwaambie ya kwamba hao.
Jitahidi kusema ukweli. Alifukuzwa kutoka kule. Mnaabudu sanamu, mko kwa makanisa lakini mnaabudu sanamu. Ona makanisa ambayo sasa tumeanza kupata aibu. Hutaki kuomba kwa kanisa lako la kawaida, uko kwa PAG, uko kwa Holy Spirit, uko kwa ABC, uko kwa Friends, lakini maombi yako huwezi kuyaamini. Unagura vangu vangu ohenzi Kisumu, ohoreze cheli yako zabe Kisumu, ugulize mbuli y'omusakuru, ugulize zingoko zyosi hango, kindi kichakulya unala kusala n'omusakuru oboda. Bana vitu wako kwa tamuno, watoto wetu wamepotea miaka mingi, tunashindwa watoto wetu wako wapi? Kumbe wameenda Shakahola. By yesterday watu ambao wamefufuliwa kule Shakahola ni 253. Na ni ninyi ndio mnafanya hayo. Kwa nini huamini pasta ambaye amekuja kwa kijiji chako? Huamini mhubiri ambaye ako chini ya mbele yako? Unafikiria maombi ya Shakahola kule ndio inaweza kukuponya? Na kwambia huwezi ukapona. Unaenda kutafuta kaburi. Kuna wengi wenye wako hapa nimewaona tayari wako na vitambaa kwa mkono, wako na nyuzi kwa mkono, wamefuga. Nakwambia ni vitambaa vivyo hivyo udiwe navyo. Pana kunangiza bana babana, pani kunangiza mabuga bandi bakuba kuirwaze mabugana roho gwaraho kale bandu banora adabu nuwa mademoni mwenuyu kuni yewuze imbere kuri mama assembly, kuni ye mama branch nilemba mwi murutagasa dawe iyo nora roho gutayo. Kwa nini mnasumbua Wakristo? Unajiita Mkristo na huwezi ukaomba kwa nyumba yako. Ni vita gani wewe unapigana? Nakwambia vita zako hizo zitakuelekeza jehanamu. Na waulizeni ninyi ambao mmekataza watoto kwenda shule kwa sababu shule haiko kwa Biblia. Pauli hakusoma.
Alisoma.
Alisoma katika University of Alexandria.
Alexandria, yes.
Alisoma chini ya Gamaliel.
Gamaliel.
Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaki mtoto wako asome, sisi tulikuwa tunakaa kitambo kwa nyanda za kule milimani, utulize chaono, utulize mirato kijiruka hili ni modern omene ni chao, wacha kuharibu mwana nyeri bugana kijira bana baji mu school
Amen. Amen.
nikuwa na pastor mlabugaya abana bari kuja mu school, mulete ripoti huyo tunamuondoa mara moja. Mirembe ja Yesu, mirembe ja Roho. Nilisema sitahubiri kama kawaida, nataka nipeane onyo kwa watu wangu wa Holy Spirit. Ukiwa una tabia ya kutoa kwa watu pesa kiholela holela, mtu anauza vitu zote nyumbani anabaki bure, nakwambia uache.
Amen.
Mwana wako Holy Spirit ulinenda la PH kwa bantu bena babe Holy Spirit mwenyine, mutengeneze wafuasi wenu wawe na njia ya kupata mapato ili wapate sadaka ya kuleta kanisani, sio mbanyonyeza mpaka watikarabere.
Amen. Amina. Yo.
Kuna ngome wa driver za shua na wa driver, you brainwash them. Ichelero chako za makanisa ikinze bora kizi kabisa. Wana kenore na kinitinale. Bwana Yesu asifiwe. Wakali wa elimu Bena bana babandu basomera kidogo yakambola ndakukomola mwali Nairobi. Naibumanange Paulo yakirwaza Efeso bakamukunda, azie Troas bamukundi, yakanagula aduchi Mileto. Aduchi Mileto natuma n'abasakulu ba Efeso bamukunganji balakubo nababona hambi wambe nino mbe Mileto. Akawaambia ya kwamba mimi nishahubiri kwa kila nyumba, nimewaambia mambo ya ukweli ya Mwenyezi Mungu, na mimi sasa naondoka kwenu, ninaelekea Yerusalemu. Kule Yerusalemu sijui yale yananipata, lakini Roho Mtakatifu ananionyesha ya kwamba kifo na kuadhibiwa ndio kimeningoja kule mbele, lakini sihesabu haya yote kuwa kitu kwangu. Mimi natarajia kupata ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote ambayo unapitia kama Mkristo, ukiwa kwa mahubiri, weendeleza mahubiri yako, kwa sababu hujui yale yako mbele yako. Ukiwa mtawala, fanyia watu kazi, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu alikuchagua. Hujui yenye yako mbele yako. Biblia imesema ni vyema kutoa, kupeana kuliko kupokea. Sisi wahubiri, wakati tunapokea, kuna siku tunapeana. Unapata 10,000, unatoa hapo 10% unarudishia wengine. Tumekaa na maskini kwa makanisa, mayatima, wajane, mnapeana ama ni kupokea tu? Wengi tunakimbilia kwenda college, theological college, na ni ukweli wewe unaenda kwa sababu si ya Roho Mtakatifu, unataka kujitafutia cha tumbo. Wewe umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepotea. Wewe enda kwa college ili uhubirie watu wajue neno la Mungu, waende mbinguni. Mirembe ja Yesu, mirembe ja Roho. Nina name bandu bamenya lino abaroji mubugiri agonyi kutange kwimba Yesu yazanga, Yesu yazanga, Yesu yazanga, kwihangwa n'obulamu abantu bawita
Genda nogenga ku mugongo.
abantu bawita igere lya watuga senge ligengwa nobikwa ku mgongo goyo kagwa watuga
Watuga ingo ya watuga nobika kumgongo
abantu bawita
osi anobika anobika ligengwa nobika kumgongo
abantu bawita.
osi.
Ulingi ngano bika kumugongo.
Maajabu, mwenye anatenda haya yote ndio naimba kwa nguvu kabisa. Mwenye anatenda haya mimi namuona tu akiimba kwa nguvu. Hawa ndio bawita wo. Na wewe ndio muuaji wa kwanza. Unasema hujaua mtu. Wewe mama unapika chakula kwa nyumba, unangoja mzee ameenda, wewe sasa na watoto unakula, mzee anakuja hakuna chakula. Na mtu hawezi kuishi bila chakula. Si wewe unamuua. Hendikuza cy'abasakuru bangere amumoni, enda cy'abakere bagasa mumoni. Kigira kukwime cyukurya. Basakuru bagukama pe. Bakere bagutigara benyine. Kigira cyukurya. Basakuru kobe n'ubudinyu.
Wanangana.
Unaleta pesa lakini chakula hautapata.
Hey.
Wana akili hawa mama sana. Anapikia ugali kwa sufuria, ameweka mafuta ya kupika. Uromale amalondo manega manega tuli gosi.
Ubuchima Burundi kuna malondo.
Wakere bwana mtigare mwenyine kuna mbebura ikwe. Ibi no mwichuma ufananize. Kwa nini unaua mzee wako? Nikifika saa fulani kwa sababu unataka umalize kabisa. Unataka ugondi kugwara gendi mba muno gohereta nazo.
Hey.
Ni nia yako kummaliza haraka haraka. Oh, abakere.
Ikifunya ki vitu.
Bakere poleni. Abasakura babamalisendi mmandazi wa mbalili. Nabe wa mbalili manandora kwa bandi bakanora fungu la 10 yingiri mu hoteli amali chukule cha ila chahora. Kuna ile inaitwa namna gani? Mmesikia wanajua? Mimi sijasema, wao wenyewe wamesema kuna nini?
Amen, amen, amen.
Wewe unataka bibi yako afanane namna gani? Sasa unaona wa mwingine akitembea sawa sawa. Wacha bagada tawaambia hayo. Vuta Samson, vuta. Alipigana vita vya kiroho, si vita vya kimwili. Na siku yake imewadia, aende akaupokee ufalme wa mbinguni. Nawe upigane vita vyako ambavyo viko vizuri, upigane vita vilivyo vyema. Wacha kupiga wengine vita, wacha kupigana kwa kanisa, wacha kupigana kwa administration, wacha kupigana na neighbor wako, kwa sababu hata ukiwa na mali gani unataka kumnyang'anya ndugu yako, dada yako, mwisho wa mambo utaenda na hizo pesa, utaenda na hiyo mali. Wigada ahene leo. Ngoja nimeruka kidogo. Kandi nginga lelo Mikaeli arasingira munene ku banene, usingirira abana b'abantu bobo. Kandi haraba n'inginga y'ikibi ekenenene kulikebesha kahola ekitaliho n'ikindi ekerengana na chomba kutula ingingi hili latanga kuba nokuduka kwinginga lelo. Kandi inginga lelo abantu bobo barahonywa samurarana anoreka kubumgore mu kitabu. Kandi abanyingi kuya bagonanga mu ruguki kuli buta ulwiloba barabuka barara kuduka mu buhindiri ubutaheramba nabandi kuduka muzisoni nilegwa litaheramba. Kandi abobogeri baraka kurubongerengana ubungwerefu nali ababagirunganya banyingi koronda ubulungi baraka kulizing'erengani emihiga n'emihiga.
Amen.
Kandi kutura kwenginga yeneyo izi sadaka zikusambwa kazozo ziratulizwa, nilibihiriza yukononya lilasingirizwa. Harabana matiko 1254 abele n'ubugasu ulurindanga kuduka kuli diku ya 1225 nabuzwa yibe ubuta.